Fuata ukarimu katika kuwakarimu watu gani jamani? Kuwakarimu watu gani? Wageni. Sawa jamani? Narudia tena Warumi, sawa? Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kuwakaribisha watu gani? Kwani wageni wanapokuja wanarudi na njaa? Si wanakula? Na wakija wageni hata ratiba ya nyumbani zinabadilika wakati fulani, sema. Ilikuwa leo mle hivyo, nashangaa kwa ajili ya mgeni unajitahidi ufanye vizuri. Amen. Sasa habari za ukarimu juu ya wageni, ndugu zangu, unapotoa pale ni sehemu ukweli ambayo inaleta baraka juu ya maisha yetu. Kwa tujifunze kuwa wakarimu katika mambo mbali mbali, kuwa wakarimu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuna wakarimu wageni, wako wageni wa kanisa wanaweza kuja hapa kwenye semina mbalimbali. Sisi ndio wa kuwakarimu, kuhakikisha wamekula, wamelala, alafu wamerudi salama. Mbona hapo hamsemi amina?
Amen.
Au mmekataa hapo? Mchungaji hao. Ni wageni wetu sisi. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie.
Amen.
Watumishi Bwana atusaidie.
Amen.
Usiseme wageni we, ni wageni wetu sisi sote. Lazima ufike mahali, jitahidi. Yamkini utaona kwamba pengine watakuwa ni wageni, kwa mfano wakaja kwa ajili ya kanisa, hasa kanisa likamaliza semina, mgeni akaendelea kuwapo. Sasa hawi tena mgeni wa mchungaji, lazima tushiriki wote pamoja. Na hiyo imenitokea sio mara chache tu. Hapa imenitokea. Ninatoa tu mifano ya wazi. Palikuwa na wageni wa idara fulani hapa. Wamekaa hapa wanasema, wageni sisi tumemaliza kazi. Wageni wa mchungaji hawa, tumemaliza kazi. Wana majibu tu ya peupe tu. Hayana hata busara. Wamemwita wao, afu amekuwa mgeni wa nani? Sasa jamani, sawa, pengine kama kundi wameshindwa, lakini kama mtu mmoja mmoja umeshindwa hata kutoa hata 1000 tu kanunua hata maandazi ya kula mgeni. Jamani, tunaelewana? Hata maandazi ya kula nini? Mgeni, hata chapati tu. Hadi siku nyingine ukaleta mayai ya kuku wajanja, sio wazoefu wale. Umeelewa ninachongea? Kuku gani jamani? Wajanja. Wasisi wazee tulikuwa tunakula kuku hao. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Sasa nayo unakuta kukarimu wageni. Maandiko, yani kujitoa kwa ajili ya wageni, machangizo kwa ajili ya wageni ni ya muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie. Waibrania 13 mstari wa kwanza mpaka wangapi? Wa 3. Juu ya kukarimu wageni twende. Tuangalie. Anasema upendano wa ndugu na ufanye nini jamani? Udumu. Alafu anasema msisahau kuwafadhili watu gani? Maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kufanya nini? Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao waliodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa kukarimu wageni wengine wamekaribisha hata nani? Hata malaika. Pasipo kufanya jamani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kule kwetu alikuja mtu mmoja, mimi nilitubu, hata mke wangu hajui ya kwamba nilitubu kisiasa. Alikuja jamaa fulani, kwa kweli nilimdharau, nisidanganye, lakini nilitubu. Alikuja yuko ovyo ovyo. Anapoingia moyo wangu, akili yangu sio moyo wangu, ukakataa. Huyu na nini? Nikasikia roho inasema umekosea. Mpe ahubiri huyu mtu. Tuko Mgombea pale. Amevaa ovyo ovyo tu. Wewe jamaa yule atahubiri nini sasa huyu hapa? Yuko kawaida sana, yuko rafu. Yaani yuko aliyovaa amekuja, yaani yuko juu juu akili zake. Lakini mtu wa Mungu nikampa ahubiri huyu jamaa. Kwa kweli alihubiri. Akatoa na nabii pale pale. Nikaangalia, hii makosa yake huyu hapa. Alafu alipomaliza sasa huyu jamaa yule, mpaka nimemkubali huyu jamaa yule. Mnamuona pengine kwenye mtandao, yeye ana hapa sijaona mara kwa mara. Anavaga manyanga njuga zote mpaka huko, sawa? Moto anavaa njuga zote, alafu anaanza cha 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 cha. Alipokwenda kwenye msiba wa mzee Kurora Dar es Salaam, alipocheza na njuga zake walimsafirisha mpaka Mwanza. Umenielewa jamaa? Kule kucheza na njuga zake tu, cha, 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 cha. Mguu anaweka pale, mara ameingia mkono huku huku, anacheza kanisani. Sasa huyu ni nabii wa Bwana kweli huyu hapa? Lakini alitoa unabii mpaka alimtabiria mke wangu. Unaonaje mambo kama haya? Lakini nilitubu mapema kabla hajaanza huduma. Unajua usimuone mtu kwa mwili ukamdharau, angalia kitokacho ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua vitu vingine Mungu ni mwaminifu. Unaweza kupokea mtu ukamdharau, baadaye najua ni mchungaji. Nikauliza, nikaanza kuhojiana, anasema unaniona hivi nilikuwa kichaa. Alikuwa nini? Kichaa anaokota makopo. Sasa ameamua kumwimbia Mungu kwa kupitia manyanga, amevaa njuga zote. Yaani kichaa tu hapa anachanganya, utafikia ameshika manyanga hivi, ile chekeche hivi. Utafikia ameweka makwanja hapa, chaka, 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 chaka. Yaani ni kucheza tu jamaa yule. Lakini mchungaji. Ila akija hapa hawezi kukubalika. Kama na mimi yeye niliyomtia shaka. Lakini na ujumbe mzuri jamaa yule. Kwa hiyo unaweza kumkataa mtu, kumbe huyo mtu ndiye ana ujumbe wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lengo langu ni hilo tu kwamba anaweza kuwa ndiye mwenye ujumbe wako. Kwa wakati unapopokea mtu, unampokea hata mtu ambaye yamkini ametumwa na Bwana, aidha ni malaika. Kwa hiyo unapopokea mtu, mkarimu kwa kumpa vitu. Haleluya.
Amen.
Kwa kujitoa na kumlisha, ikiwezekana na kumvika. Haleluya.
Amen.
Si unashangaa kuna watu wengine masuti yamekaa ndani. Ndugu zangu, ukikuta masuti yamekubana, ujue Mungu ameamua kusema utoe kwa watu wengine. Na Mungu naomba yawabanage wengine, watoe kwa watu wengine. Si umekaa tu, limekaa tu yani, limekubana sasa jamaa yangu, yakubana wapage wembamba. Mungu ameamua kunenepesha, pengine amekuta mchoyo kutoa, aidha amekuta kuna watu wana shida, yako mawili, pengine kuna watu wenye nini? Wenye shida, aidha mchoyo anasema haya nenepa. Unajaribu kufanya mazoezi unanenepa tu pa, unapanua suruali zinaongezeka tu, unapanua magano panulia hamna. Dawa yako unaiangalia mazuri, unaangalia mwaka wa kwanza wa pili, anza kugawa ndugu yangu. Umeelewa njoge? Anza kugawa wavae wengine. Alafu ngoja muujiza. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kukarimu wageni ni jambo la muhimu. Kuna machangizo mbalimbali. Kuna maandiko yanasema kwamba mtafanya vema kama mkiwasafirisha. Sawa jamani? Kukusafirisha wageni ni jambo la nini? La muhimu, la baraka. Sasa kwa sababu hiyo kuna watu wana asili ya kunungunika. Imeeleweka? Wageni wamefululiza, wamepita kipimo. Si mnasikia maneno ya jinsi hiyo? Changizo wamezidi. Ndugu zangu, kuna mchungaji mmoja hapa na muhifadhi, mtamtaja moyoni mwenu, msimtaje peupe. Anafanya mikutano kwa mwaka zaidi ya 5. Kwa nini? Nani namfahamu simtaje? Nyosheni. Zaidi ya nini? Mpaka 10 inafika. Ameishiwa. Washirika wake wanaelewa. Wanaelewa washirika wake. Halo? Halo? Sijamtaja jina na usimtaje. Zaidi ya nini? 5 kwa mwaka. Sema ndio msema. Maana washirika wakiambiwa jamani kuna wageni tusafirishe, wako tayari. Mioyo yao imefunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yao kuna roho ya nini? Ya ukarimu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji mmoja sasa ameamua kufanya semina kila mwezi, semina mbili. Sasa mmezisikia. Nani ameziona sasa? Nyosha kidogo. Aliyemuona. Aliyemuona. Kila mwezi sasa inafanya mchungaji. Ameamua. Na hapo wanaosafirishwa sio gharama ndogo. Kwa mfano mgeni anayekuja sasa kwenye semina hiyo, yani gharama zake hazipungui milioni. Unajua mtu akija na gari lake kutoka pengine Dar es Salaam, si ndio lake? Mafuta tu 200,000 na, si ndio? Gesi anayokwenda kukaa ni ya hali ya juu. Chakula atakachokula na ya kurudi ya njiani haifiki milioni. Maana yake watu wamefunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hivi yamkini tunapotaka kwanza kujenga hapa jengo sasa hivi, utasikia sana vyote visitishwe, ni kujenga tu. Hakuna kujenga tu, kiroho kitaendelea. Semina zitafanya nini? Zitaendelea. Jamani, imeeleweka? Tujue hicho, kiroho kinaendelea. Huwezi kujenga kimwili kiroho kinaisha. Hapana. Tujikubali kwamba sisi ndio tunatakiwa tuisogeze kazi ya Mungu kimwili na nini jamani? Unapokula kiroho na kimwili unatakiwa ule. Unapokula kimwili na kiroho unatakiwa ufanye nini? Ule. Kwa lengo langu la kusema maneno haya machache haya ni kwamba tuwe lazi na michangizo mbalimbali kwa ajili ya wageni wanaokuja. Sema amina. Sema amina. Jamani, tunaelewana? Nimetoa mfano wa makanisa mangapi? Mawili. Hivi mwezi huu kwenye kanisa.